Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezitaka halmashauri zote katika mkoa wa Dar es Salaam kuwatumia wakaguzi wa mahesabu wa ndani ili kukabiliana na hoja zinazojitokeza wanapokwenda wakaguzi wa nje. Lakini pia wakurugenzi wametakiwa kuchukua hatua kwa wale watumishi wanaosababisha udhaifu katika vitengo vyao. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu, kwa maana katika vikao vyetu na katika maeneo mengineyo iwe ni endelevu wakati wote, tuzungumzie masuala haya ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri.
Bwana Chalamila ametoa kauli hiyo wakati akihitimisha vikao maalum vya kujadili na kutafuta ufumbuzi wa hoja za mkaguzi mkuu wa serikali CAG katika manispaa za Temeke na Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Mtu ndani huyu ni jicho, na akiwa mzuri huyu manake ripoti zake zitakuwa zimenyooka vizuri sana. Lakini kama kuna sehemu akiona alafu wakamtime kwamba bwana hilo hebu achana nalo, ndio mwisho mnakuja kukuta ameliona nani? CAG. Lakini huyu ndio anayepaswa kuyaona mkaguzi wa ndani. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo yanahitajika sana.
Na lengo letu sisi ni kuendelea kuwa vinara kwenye kufanya vizuri na hasa kusimamia fedha za mapato ya ndani ambazo tunazikusanya sisi wenyewe, na mpaka leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakwenda vizuri, na mpaka kufika tarehe 30 Juni tutakuwa tumevuka lengo letu.
Aidha, Chalamila pia akawataka madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanaelimisha jamii yao kuhusu azma ya serikali ya mchakato wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam, kwa kuwa kumekuwa na taarifa nyingi zisizo za kitafiti na upotoshaji.
Uendeshaji uko juu afu mapato hayapatikani makubwa, na ndio maana lazima pia kujaribu approach. Watu wanasema usalama utakuwa wapi? Hatuondoki pale bandarini. Huwezi kuachia watu bandarini, unaondoka unasema sasa wanaendesha, haiwezekani. TPA ndio mmiliki pale, lazima baki pale. Kwa hiyo ndugu zangu, ni huu uongo ambao upo, nimeona niseme tu haya kwenye kikao hiki muhimu, kwa sababu ndio agenda ambazo pia zinaendelea, kwamba tujifunze, tusiwe kama wale watu ambao kwenye basi ukipanda akiliona gazeti anasema hebu ni gazeti, anaangalia kichwa cha habari anasema asante nimesoma. Akishuka kwenye basi anasema yani leo nimesoma gazeti sana sana nimesoma. Umesomaje? Wameandika pale yani serikali hii itaona. Itaona nini?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.